Habari zenu marafiki. Najua kuna sehemu ambazo kila mtu anatamani kuzitembelea. Hebu fikiria, mandhari nzuri sana, historia ya kushangaza na uzuri wa ajabu. Kama vile unapoota unasafiri na unajikuta unaongea lugha ya huko hata kama hujawahi kuifikia. Unaamka unajiuliza, nilijuaje? Leo tutakwenda pamoja kwenye safari ya kugundua sehemu 10 maarufu duniani. Kutoka fukwe za Bali hadi Machu Picchu, kuna mambo mengi ya kuona. Baki nasi mpaka mwisho, unaweza ukata sehemu ya kwenda kwenye ndoto zako. Au labda utaifunza lugha mpya ukiwa umelala, nani anajua? Ah, Paris! Hata mimi nimeona mengi duniani, lakini uchawi wa Paris unanivutia. Mji huu una kitu cha kipekee, kitu ambacho huwezi kukielezea kwa maneno tu. Ni mchanganyiko wa historia, sanaa na utamaduni ambao unakufanya uhisi kama uko kwenye ndoto. Mnara wa Eiffel. Kama mnara mkubwa unasema, njoni mpige picha hapa. Ni alama ya Paris na kivutio kikubwa kwa watalii kutoka pande zote za dunia. Wakati wa mchana mnara huu unavutia, lakini usiku unapowashwa taa, unakuwa kama almasi inayong'aa. Na huwezi kusema umefika Louvre kama hujapiga picha na Mona Lisa, hata kama ilibidi usukume watu. Jumba hili la makumbusho lina hazina nyingi za sanaa na kila kona unayogeuka unakutana na kazi za sanaa zinazokata pumzi. Lakini Paris sio vivutio vikubwa tu. Ni kutembea mitaani, kukaa kwenye mikahawa midogo na kufurahia maisha ya kila siku ya Waparisi. Ni mahali ambapo unaweza kukaa na kikombe cha kahawa na kuangalia watu wakipita, ukihisi kama sehemu ya hadithi ya kimapenzi. Kula croissants tamu na kujifanya uko kwenye filamu ya kimapenzi. Croissants hizi ni za kipekee, zenye ladha ya ajabu na harufu nzuri inayokufanya utake kula zaidi na zaidi. Na mtindo wa watu wa Paris, wanaonekana kama wametoka kwenye gazeti la mitindo, hata kama wanatembea na mbwa wao. Kila mtu anaonekana kuwa na hisia ya mtindo, na mitaa ya Paris inakuwa kama jukwaa la maonyesho ya mitindo. Kama unataka sehemu ya kimapenzi, Paris ndiyo sehemu yake. Ni mahali ambapo upendo unahisi hewani, na kila kona unayogeuka kuna kitu cha kukufanya utabasamu na kuhisi furaha. Bali sio sehemu ya utalii tu, ni maisha tofauti. Ni mahali ambapo utamaduni wa kale unakutana na maisha ya kisasa, na kila kona ina hadithi ya pekee ya kusimulia. Ni kama dunia inasema tuliza, pumzika, kula embe. Hapa unaweza kufurahia matunda safi moja kwa moja kutoka shambani, huku ukisikiliza sauti za mawimbi yanayogonga pwani. Utulivu unakuzunguka kwenye fukwe za mchanga mweupe, maji ya bluu na mitende. Ni mahali ambapo unaweza kusahau wasiwasi wa dunia na kujisikia kama uko peponi. Kama unapenda yoga, Bali ni kama Disneyland ya kiroho. Hapa unaweza kujiunga na madarasa ya yoga yanayoendeshwa na walimu wenye uzoefu kutoka duniani kote. Kila mahali kuna studio ya yoga, spa au mahekalu ya zamani. Unaweza kupata matibabu ya spa ya kitamaduni ya Kibalinese ambayo yatakufanya ujisikie upya na mwenye nguvu. Tembelea mashamba ya mpunga ya Ubud, yanaonekana kama picha kwenye kadi. Mandhari haya ya kijani kibichi ni mazuri sana na yanatoa nafasi nzuri ya kupiga picha za kumbukumbu. Na kama unataka adventure, panda mlima Batur wakati wa jua kuchomoza. Ni uzoefu wa kipekee kuona jua likichomoza kutoka kileleni na mandhari ya kuvutia ya volkeno. Bali ni mahali pa kupotea na kujikuta tena, labda na ngozi iliyoungua na uelewa mpya wa maisha. Ni mahali ambapo unaweza kuchunguza, kupumzika na kujifunza mambo mapya kuhusu wewe mwenyewe na dunia inayokuzunguka. Twende Afrika, nchi ya simba na tembo. Serengeti ni uwanja mkubwa wa wanyama ambapo unaweza kuona uhamiaji mkubwa wa nyumbu. Mamilioni ya nyumbu, pundamilia na swala wanakimbia pamoja, wanavuka mito iliyojaa mamba, huku simba, chui na duma wakiwafuatilia. Ni kama kutazama National Geographic ikiwa hai. Na kama unapenda ndege, Serengeti ni paradiso. Kuna aina nyingi za ndege, lakini kumbuka, Serengeti sio zoo. Hawa ni wanyama wa porini. Sikiliza mwongozo wako, usijaribu kupiga picha na simba anayelala, hata kama onekana mzuri. Venice utasema, walijengaje mji huu kwenye maji? Ni mji wa kipekee duniani ambapo kila kona inaonekana kama ndoto. Maji yanayozunguka majengo ya kale yanatoa mandhari ya kuvutia ambayo ni ngumu kuamini. Ni kama mtu alichukua visiwa na kuviunganisha na madaraja na maji. Madaraja haya ni kama mishipa ya damu inayounganisha sehemu mbalimbali za mji huu wa ajabu. Badala ya magari, wanatumia gondolas kama boti ndogo za kimapenzi. Gondolas hizi ni alama ya Venice na safari ndani yake ni kama kurudi nyuma katika historia.
Na usanifu wa Venice ni wa kuvutia. Majengo ya kale yana historia ndefu na yanaonyesha utajiri wa utamaduni wa mji huu. Kutoka St. Mark's Basilica hadi daraja la Rialto, kila kona ni kama kadi ya posta. Hizi ni sehemu ambazo lazima uzitembelee ukiwa Venice. Lakini Venice sio usanifu na gondolas tu, pia ni chakula. Chakula cha Kitaliano hapa ni kitamu sana na kina ladha ya kipekee. Jaribu pasta ya wino wa ngisi na tiramisu. Hizi ni baadhi ya vyakula maarufu ambavyo lazima uonje ukiwa hapa. Na kama unapenda kununua vitu, Venice ni pazuri kwa vinyago, glasi na ngozi. Maduka ya jadi yanauza bidhaa za kipekee ambazo ni zawadi nzuri kwa wapendwa wako. Lakini kumbuka, Venice ina watalii wengi. Mji huu unavutia watu kutoka pande zote za dunia, na wakati mwingine inaweza kuwa changamoto kutembea kwa urahisi. Jitayarishe kusukumana na watu na kusikia lugha nyingi. Hii ni sehemu ambapo utasikia sauti za watu kutoka kila pembe ya dunia, ikionyesha jinsi Venice ilivyo maarufu na ya kimataifa. New York City, mji ambao haujawahi kukutana na bagel ambayo haikupenda. Ni kama dunia nzima imekutana sehemu moja. Unaweza kutembea Manhattan ukipita majengo makubwa, maduka ya kifahari na wachuuzi wa chakula. Hata kama hujui unaenda wapi, utaishia sehemu nzuri. Panda Empire State Building au Top of the Rock kwa mtazamo mzuri wa jiji. Tembelea Central Park, sehemu ya kijani katikati ya majengo. New York ni mji wa waotaji. Ni mji ambao unaweza kuwa chochote unachotaka. Cape Town ni kama mama anakukumbatia na kukuonyesha mandhari nzuri. Mji huu wa Afrika Kusini upo kwenye peninsula iliyozungukwa na bahari, milima na fukwe. Panda Table Mountain kwa mtazamo mzuri wa mji na Robben Island ambapo Nelson Mandela alifungwa. Tembelea fukwe za Camps Bay na Clifton ambapo unaweza kuogelea na penguins au pumzika kwenye mchanga. Tembelea Bo-Kaap, eneo lenye nyumba za rangi na historia tajiri. Machu Picchu, mji wa kale wa Inca uliofichwa kwenye milima ya Andes. Ili kufika huko, panda Inca Trail kwa siku kadhaa, utakutana na llamas au chukua treni na basi. Jitayarishe kushangazwa na uzuri wa mahali hapa. Magofu ya Machu Picchu yamehifadhiwa vizuri. Tembea kwenye mahekalu, nyumba na viwanja ukifikiria maisha ya watu wa Inca. Chukua picha nyingi za magofu, milima na llamas. Dubai ni kama mtoto mpya aliyeamua kufanya mambo kwa ukubwa. Dubai ni mji wa majengo marefu, hoteli za kifahari na maduka makubwa. Tembelea Burj Khalifa, jengo refu zaidi duniani, panda juu kwa mtazamo mzuri wa jiji. Nenda Dubai Mall, moja ya maduka makubwa duniani. Kama unataka adventure ya jangwani, nenda kwenye safari, panda ngamia, endesha gari la jangwani na tazama densi ya tumbo chini ya nyota. Dubai ni mji wa anasa na burudani. Kyoto ni kama bibi anakupikia chai na kukuelezea hadithi za zamani. Ni mji mtakatifu wa Japani uliojaa mahekalu, bustani na geishas. Tembelea Fushimi Inari Shrine, hekalu lenye milango nyekundu. Tembelea Kiyomizu-dera Temple, hekalu la mbao lililojengwa bila misumari juu ya mlima. Tembelea Gion, wilaya ya Geisha, ambapo unaweza kuona wakitembea katika kimono zao. Kyoto ni mji wa amani, uzuri na historia. Santorini ni kama ndoto ya kimapenzi. Kisiwa hiki cha Ugiriki kina majumba meupe kwenye miteremko ya volkeno, makanisa ya bluu na machweo ya jua ya ajabu. Tembelea Oia, mji maarufu, piga picha za majumba, ogelea baharini na tazama machweo ya jua. Tembelea Akrotiri, magofu ya mji wa kale. Tembelea fukwe za Santorini zenye mchanga mweusi wa volkeno. Santorini ni pazuri kwa wapenzi, wapiga picha na wanaotafuta utulivu. Asante kwa kutazama. Kama umefurahia, bonyeza subscribe, like video hii kama imekupendeza na share na marafiki zako. Nani anajua, labda video hii itakuhimiza kusafiri. Na kama ukiwa katika mojawapo ya maeneo haya, usisite kusema mambo vipi. Karibu kwenye familia yetu.